Tofauti brother. Siwezi kuzungumzia chochote alichokizungumza Baba Levo. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake, kile kitu ambacho anakiona sahihi. Ukiona wewe kama umeguswa katika namna fulani ama nyingine, maana yake unahusika katika hilo swala. Lakini wewe ukiona umekaa kimya, unakiheshimu kile mtu ambacho unakizungumza, maana yake husiki na hicho kitu. Kila Mtanzania ana maoni ya kuzungumza kile kitu ambacho anakiona yeye ni sahihi. Kwa hiyo kama yeye aliona hivyo, basi hiyo ni kwa upeo wako uweze kusema kwamba sio kweli. Unabishana vipi sasa? Kama umeguswa maana yake unafanya hivyo vitu. Kama umeguswa ufanye hivyo vitu. Wewe ushaona katika hayo makundi?
Kwa sababu aliwajumuisha akawaita manyumbu, sijui kitu kama hicho.
Sasa kwa nini unapojumuisha kama umeitwa wewe manyumbu na wewe sio nyumbu, kwa nini ubishane na mtu? Eh? Hiyo karama nayo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi, tujaribu. Wasanii wengi wazuri wananisumbua katika DM, wanataka kuigiza. Nataka nizalishe watu wapya. Na uwezo huo ninao. Na chini ya kampuni hii K4S Security, kwa sababu sina pressure. Naweza kuchukua msanii yoyote Afrika hii kwa sasa. Chini ya mkurugenzi wangu Mohamed Soroka. Huyu mtu mwamba, ni mkurugenzi, ni mwamba. Nasema mwamba kwa sababu najua kitu kizuri kwa Mohamed Soroka ni mtu ambaye anarudisha kwa jamii. Matajiri wengi wanapata pesa hapo, utakuta kesho kampeleka mtu Dubai, kesho kamnunulia mtu macho matatu, lakini huyu jamaa ana back to society. Ukipewa hichi kidogo, unajua Mungu huteua mtu kusaidia watu wengine. Matajiri wengi wana moyo, hao kina Garibu wote matajiri wenye moyo mkubwa sana kusaidia watu. Kina Salama matajiri wanasaidia sana watu. Ndio maana wanazidi kufanikiwa. Lakini wewe ukipata tu, kwa sababu nilikuwa zamani sina hela, sasa nikipata hela tu nataka huyu ngoja nimfuate mwanamke Dubai macho matatu sijui 12 13 hivyo. Ni kesho tu Mwenyezi Mungu anakunyang'anya. Ukipata kitu saidia watu. Nadhani nimemaliza jamani. Mungu awabariki.